Na waziri wa elimu Ezekiel Machogu amesema maandalizi yote ya mitihani mitatu ya kitaifa itakayong'oa nanga tarehe 28 mwezi huu yamekamilika. Machogu amesema karatasi za mitihani hiyo zimesambazwa katika vituo 493 vya kuhifadhi karatasi hizo kote nchini, huku usalama ukiimarishwa katika kila eneo.
Maeneo mawili ya ugatuzi.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu ameahidi utaratibu wa kuaminika wa mtihani wa kitaifa wa mwaka 2022. Mtihani wa kwanza wa gredi ya sita unatarajiwa kufanyika sambamba na mtihani wa kitaifa wa darasa la nane KCPE sawia na mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne KCSE katika muda wa siku chache zijazo.
We are also sending the security personnel to man each and every center. And this time round, we want to give that assurance to the Kenyans that the integrity process will not be compromised. Everything will be credible.
Machogu amesema maandalizi yote yamekamilika tayari kwa mitihani hiyo mitatu, huku karatasi na vifaa nyingine za mitihani hiyo zikiwa zimesambazwa katika vituo 493 vya kuhifadhi karatasi za mitihani kote nchini.
This is an assignment, an exercise that the entire government is involved. My colleagues in the cabinet will be involved in this, and we want to assure you that all is well.
Aidha, waziri huyo aligusia mdahalo kuhusu iwapo wanafunzi wa junior sekondari watajiunga na shule za upili au watasalia katika shule za misingi, akisema majadiliano yanaendelea kuhusu swala hilo na maamuzi yafaayo yatafanyika hivi karibuni.
And we assure you that each and every view, each and every information you give to that particular prudential working group is what will be taken into consideration.
Machogu alikuwa akizungumza alipokutana na wakurugenzi wa elimu Achola Simon, Darubini.
As the fourth